Haviwezi kujichunguza vyenyewe, na ndiyo maana kumekuwa na mwanya rahisi wa kutengeneza propaganda na dhihaka kwamba matukio haya ya utekaji si ya ukweli, ni ya kutengeneza. Mtu anawezije kutengeneza kujiumiza? Mtu anawezije kutengeneza kujiumiza mguu manusura kufa? Anatengeneza tu. Na hii inaonyesha namna gani kuna kuchukulia dhihaka juu ya masuala ya utekaji. Na hii inaonyesha namna gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hawaoni kwamba swala la usalama na amani ya nchi ni swala nyeti. Kwa sababu kama hoja yao wanasema kwamba matukio haya, maana nilimsikiliza hata msemaji wa serikali Gerson Msigwa akisema 80% ya matukio ya utekaji ni ya kutengeneza, kwamba yeye kwa maoni yake 20% ndio ya kweli, 80% ya kutengeneza. Lakini nimezungumza hapa matukio 8 ambayo mpaka sasa hayana majibu ya uchunguzi. Basi kama ni ya kutengeneza, basi fanyeni uchunguzi wenu na mtuambie basi. Mtuambie nani amemteka Soka, si ya kutengeneza. Basi tuambieni aliyemteka Sativa. Basi tuambieni aliyomteka na kumua Mohamed Kibao. Basi tuambieni aliyemteka mimi. Basi tuambieni aliyowateka wengine ambao majibu yake hayajatoka mpaka sasa hivi, ili tuamini kwamba matukio hayo ni ya kutengeneza. Tupeni majibu. Mpaka sasa hawana majibu yote. Zaidi ni kudhihaki. Nilimsikia Kamanda Muliro, kamanda wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam. Tukio langu la kutekwa, yeye ahoji alivyohojiwa na vyombo vya habari, yani yeye swala la nani aliyoteka sio issue kwake. Nani walimteka Nondo sio issue kwake. Swala la usalama wa Nondo ukoje kwake sio issue. Swala ambalo ni issue kwake, mtu aliyetekwa anawezaje kupanda bodaboda? Mtu aliyetekwa anawezaje kwenda makao makuu ya sende polisi? Huwezi kulazimisha nende polisi. Mimi nimefungwa na pingu kutwa nzima tangu amenikamata saa 10. Nimekuja kuona tena dunia mimi usiku alipoenda kuniacha Coco Beach. Nimefungwa pingu, niko nazo muda wote. Mikono yangu imevimba mpaka sasa, vidole vyangu hivi viwili. Hichi hapa na hichi na hichi. Hakuna sisi kitu chochote, kuna ganzi. Kwa sababu misuli imekuwa damaged hapa kwa sababu ya pingu ambazo nilifungwa. Alafu mimi unaniambia niende polisi. Najua pingu anazo polisi, unaniambia niende polisi. Siwezi. Unasema kwa nini hakwenda hospitali? Huwezi kunilazimisha mimi niende hospitali. Kwa sababu, na hili ndio najibu nimwambie kusema kwamba kwa nini hakwenda hospitali? Au unalazimisha, unaona kwamba ilikuwa rahisi kwangu mimi kuamua niende hospitali nisiende. Unadhani ilikuwa rahisi sana? Wakati nabebwa na bodaboda ilikuwa nipelekwe CCBRT, bodaboda niliyokuwa naye. Lakini tulijiuliza, ukinipaka CCBRT hospitali watahitaji PF3 ili wanitibu. Mimi sina simu, sina ndugu, bodaboda ataniacha ataondoka, nani ataendelea kunishughulikia? Kwa nini hakwenda nyumbani? Mimi nakaa peke yangu na majeraha na maumivu, ananihudumia nani nyumbani? Na ningeenda nyumbani kesho polisi wangetoa taarifa Nondo apatikana nyumbani kwake amelala, ili muendelee kusema kwamba masuala ya utekaji ni uongo, kwa sababu mtu aliyetekwa anaendeje nyumbani kulala? Na ndio maana nikaja makao makuu ya chama. Sasa wewe yote haya wewe unaona sio mambo ya msingi. Unahoji anawezaje kupanda bodaboda? Kwa nini hakwenda polisi? Kwa nini hakwenda hospitali? Alafu unataka mimi au Watanzania tuendelee kuamini jeshi la polisi kwa mazingira haya. Lakini pendekezo lingine la kupunguza na